Tusikie neno la Mungu, sema amen. Katika kitabu cha Injili ya Mathayo mlango wa 10. Wakati tunafungua Mathayo mlango wa 10, nikualike kesho asubuhi katika ibada ya maombezi ya Roho Mtakatifu. Sema amen. Sema amen. Yaani yeye ambaye hajawahi kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza atapokea kesho. Sema amen. Atanena kwa lugha kwa mara ya kwanza kesho, na utaona raha ya kunena kwa lugha. Sema amen. Na kunena kwa lugha inatusaidia kuishi maisha matakatifu. Sema amen. Huwezi kuishi maisha matakatifu bila Roho Mtakatifu. Kama hayuko Roho Mtakatifu ndani, yuko Roho mtaka pombe, mtaka sigara, mtaka wake za watu na waume za watu, mwingine mtaka nyama za watu. Kitimoto hali ila nyama za watu anataka. Hii ndio hatari yake. Kwa hiyo utakuta kwamba uishi maisha mazuri, lakini ukiwa na Roho Mtakatifu ndio mwanzo na mtiririko mkubwa wa kwanza kuishi maisha matakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alafu ndio mwisho wa mapepo kumuingia mtu. Huwezi kuwa na mapepo na Roho Mtakatifu. Kama una mapepo, Roho Mtakatifu hayuko kamwe ndani ya maisha yako. Na bila shaka huenda hata Yesu mwenyewe hayumo humo ndani, kwa sababu haviwezi kukaa Yesu na mapepo wala Roho Mtakatifu na mapepo. Sema amen. Kwa hiyo uje tufanye maombezi, uombe Mungu usiku wa leo na jioni ya leo, mwambie Mungu nisaidie nipokee nguvu ya Roho Mtakatifu. Utakuwa na maombi hapo. Ibada zinaanza asubuhi kabisa, saa 1:30 ibada ya Kiingereza, kuanzia saa 3 mafundisho ya Biblia, alafu saa 4 ibada ya kuimba, au waimbaji hao watakuwepo hapo. Kwa unaweza kukaribishwa kuanzia saa 1 asubuhi, saa zote ingia hapo. Ukichelewa basi saa 2 angalau wewe umeshaingia, ili tuendelee na ibada ya pamoja mpaka baadaye. Sema amen. Kwa usikose katika ibada hizo, kesho ni za muhimu. Mwalike na mwingine, na yule aliyeokoka katika mkutano huu mwambie asikose. Na wewe uliyeombewa bado mapepo yanakusumbua, wewe ndio usikose kabisa hiyo kesho, ili upokee Roho Mtakatifu. Akishuka Roho Mtakatifu ndani yako, mapepo yanaondoka, yanahama, hayatakaa kabisa katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kutakuwa na maombezi ya Roho Mtakatifu siku ya kesho, usikose. Mimi siamini kama mtu kaokoka kama hajapokea nguvu ya Roho Mtakatifu, na siamini kama anaenda mbinguni kama hajapokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni muhimu sana usikose kabisa kabisa. Hata Yesu mwenyewe alipokuwepo duniani, wakati wa ubatizo Roho Mtakatifu akashuka juu yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akina Yohana tangu tumboni akapokea Roho Mtakatifu na wengine. Kwa ni muhimu sana uje upokee uweza wa Roho Mtakatifu uliomsaidia Yesu, uliomsaidia Yohana, uliomsaidia Mariamu, uliomsaidia kila mtumishi wa Mungu yoyote aliyetaka kuishi maisha matakatifu duniani. Amani ya Yesu iwe pamoja na wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi Mungu akubariki. Hata leo asubuhi tulikuwepo, tumemwona Mungu na Mungu amewafungua wengi waliokuwa na vifungo wamefunguliwa. Tumekuwa tumeendelea kukemea pepo na watumishi wa Mungu mpaka kwenye saa 7. Bwana asifiwe. Mpe Yesu makofi, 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 makofi. Amani ya Yesu iwe pamoja nawe. Katika kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa 10, kabla sijasoma, nyosha mkono juu vizuri, sema Mungu nibariki. Jioni ya leo nimejiandaa kubarikiwa na kulisikia neno lako. Moyo wangu na kiu na shauku kubwa na hamu ya kulipokea neno lako linaloweza kuleta mabadiliko katika maisha yangu. Ninaamini kwamba neno lisiponibadilisha hakuna chochote kitakachoweza, kwa kuwa neno lako ndilo liloumba mbingu na nchi na kila kilichokuwepo, kilichopo na kitakachokuwepo. Nasimama kinyume na kazi za Ibilisi, nafunga hila za shetani Naharibu wafalme wa anga katika anga hili, wanaozuia nguvu ya wokovu, wanaoleta upinzani katika kazi yako. Katika jina la Yesu, nafunga wafalme, nafunga mamlaka, nafunga wakuu wa giza, nafunga majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Nafungulia nguvu ya damu ya Yesu ya wokovu, ya uponyaji na utakaso, ikatende miujiza na kufanya mambo makubwa katika jina la Yesu. Sema amen. Mpe Yesu makofi makubwa, makofi makubwa. Sikiliza neno la Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Injili ya Mathayo mlango wa 10 mstari wa 30, mstari wa 26. Biblia inasema msiogope, basi msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Niwaambialo ninyi katika giza, lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri lihubirini juu ya nyumba. Msiwaogope wauao mwili, msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua na roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho katika jehanamu. Je, mashomoro wawili hawauzwi kwa senti moja? Wala hata mmoja haanguki chini asipojua Baba yenu. Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Basi kila mtu atakaye nikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakaye nikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tutasoma leo na kitabu kingine cha pili katika Timotheo. Tuunganishe hapo ujumbe wa leo, tupate meaning ya ujumbe wa leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa pili. Timotheo wa pili mlango wa pili. Tunakwenda kuangalia maandiko mengine machache ili tukianza kuhubiri hatutapata muda mzuri wa kusoma tena. Biblia inasema Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 11. 11. Biblia inasema ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye tutaishi pamoja naye pia. Kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye. Kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi. Kama sisi hatumwamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Sema amen. Tukifa pamoja naye tutaishi pamoja naye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Inategemea umekufa na nini, labda na pombe, labda umekufa katika uchawi, ulikuwa unaenda kuloga ukadondoka huko, maana unaweza ukapita kwenye anga la walokole washalinyunyuzia damu ya Yesu ukakwama pale, ukajikuta huko chini, shingo na kiuno vimeachana kama nyuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Itategemea umekufaje. Na ujumbe wangu leo nataka nihubiri, usife bila Yesu. Amani iwe kwako. Usife bila nani? Bila Yesu. Yaani chunga sana usife bila Yesu. Jihadhari sana. Sijui utakwepaje, maana ajali haisemi. Unaweza ukashangaa ajali umekufa bila Yesu.
Wengine wamelipukiwa na magesi yakaunguza, wakafa wakaenda bila Yesu. Wengine wamepigwa radi, wamekwenda bila Yesu. Wengine walikuwa kwenye ziwa au bahari au mto, kile walichopanda kikadumbukia wakaisha, au wakaliwa na mamba. Usife bila Yesu. Mwingine alilala usiku wakamkaba wachawi, wakishamkaba kafia huko huko usingizini. Tunao marais waliofia usingizini katika Afrika hii na katika ulimwengu. Tunao waheshimiwa waliofia usingizini. Tunao watu wa kawaida tusikia, tulilala pamoja, tulipolala tukaomba, tukalala, tukaenda kulala, tukakuta ameenda zake. Umejiandaaje kufa ukiwa na Yesu? Ujumbe wa leo ni usife bila Yesu. Biblia inasema kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, baada ya kufa ni hukumu ya vile alivyokufa. Ukisha kufa hakuna kukutengeneza, kukurekebisha, kukusaidia. Msaada wetu sisi wahubiri ni kabla hujafa. Msaada wetu sisi waombaji ni kabla hujafa. Msaada wetu sisi kukusaidia ukisha kata kauli, tunasema huyu mwache. Hata mtu aliyekuwa anajivunia mke wangu, sijui my daddy, sijui my nani, my chocolate, my biscuit, my pipi, pale pale anapiga sauti kwamba hii imesha, shughuli imeshaisha hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anapiga kelele hivi, lakini shughuli imeisha pale. Hata kama alikudanganya akakwambia akinywa maji anakuona kwenye glasi. Mimi nimekaa na mke wangu miaka zaidi ya 35, sijawahi kumuona kwenye glasi hata siku moja. Nyie mnawaonaje wake wenu kwenye glasi? Labda Alfayo anamuona mke wake ndani ya glasi, anaingiaje humo ndani? Jina la Bwana libarikiwe sana. Sijawahi, yani mimi nimekaa na mke wangu kwa umakini nifuatilie. Hawa watu wanaosema mke anaingia ndani ya glasi huwa anakaa ukinywa maji. Nimetafuta miaka zaidi ya 35 naenda 40 sasa. Simuoni ndani ya glasi. Anakaaje mke ndani ya glasi? Itabidi tumfuatilie sana huyo mtu anayekaaga kwenye glasi. Mume wako akikwambia akinywa maji anakuona kwenye glasi, mwambie shindwa kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie shindwa kwa jina la Yesu aliye hai. Mimi siwezi kukaa kwenye glasi. Amani ya Yesu iwe pamoja nao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usife bila Yesu. Biblia inasema msiwaogope wauao mwili. Msiwaogope wachawi, wanga, sijui mapepo, majini na kitu gani. Biblia, Mungu ametupa mamlaka juu ya hao. Sema amen. Tena sasa mtakanyaga nyoka na nge na nguvu za giza na uchawi na wachawi wake na kila kitu, wala hakuna kitakachowadhuru. Mpe Yesu makofi, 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 makofi ya shangwe na furaha. Msiwaogope wauao mwili. Biblia inasema wasiweze kuiua na roho pia. Wanaua mwili tu, msiwaogope. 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 Biblia inasema. Na wanatheolojia wengine wanasema kila siku unapoamka, Biblia inasema usiogope. Kila siku usiogope. Neno la Mungu kwako ni usiogope. Siku 365. Sema amen.
Inasema usiogope. Mwambie jirani yako, mwambie usiogope, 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 usiogope. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nini Biblia inasema kuogopa watu kunaleta mtego? Kuogopa ni kujitega. Ukitaka kujiroga, ogopa. Moja kati ya milango anayoitumia shetani kuwatesa watu, wa kwanza ni hofu na kuogopa. Ni mlango wake wa kuogopa. Ana milango yake, akitaka kumtesa mtu anatumia milango. Akitaka aingie ndani yako anatumia mlango. Wa kwanza ni kuogopa, ni hofu, ni woga, ni mashaka, utakufa mapema. Wa kwanza ni hofu. Wa pili ni kutokusamehe, kutokuachilia. Utakufa haraka pia kama usamehe na kuachilia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na watatu, kukata tamaa. Ukikata tamaa, kwanza Mungu ashirikiani na mtu aliyekata tamaa. Ukikata tamaa, Mungu ashirikiani kabisa na mtu aliyekata tamaa, hahusiki na wewe. Unakuwa wewe peke yako. Usiwe mtu wa kukata tamaa. Usiwe mtu mwenye hofu, mwenye woga, mwenye mashaka, mwenye wasiwasi, mtu asiyesamehe, asiyeachilia. Ni milango ya shetani anayoitumia, atakumeza haraka na kukusaga haraka, utaondoka haraka. Biblia inasema aogopacho mtu kitampata. Aogopacho kitampata. Kama unaogopa kufa utakufa haraka. Kama unaogopa kutokuolewa hautaolewa mpaka utaondoka duniani. Na kwa sababu ya kuogopa itakubidi utende dhambi. Aogopacho mtu, Biblia inasema kitampata. Ukiogopa kufilisika utafilisika. Ndio maana Biblia inasema pasipo imani haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani kumpendeza Mungu. Mtu yeyote lazima awe na imani. Ndio maana hata mataifa tu ana imani, anaweka duka lake, anaweka tu. Mtu yeyote kuweka duka ni imani pia. Hajui atakaye kuja kununua ni mchawi, ni mlokole au ni nani. Imani kubwa sana hii. Sasa wewe ndugu yangu nitakushangaa. Aogopacho mtu kitampata. Kama unaogopa tutasikia tu mwaka huu hayuko huyu jamaa. Ni mlango wa kuingiwa na mapepo. Yuko dada mmoja alikuwa anaogopa kachula kadogo, kachula. Ni bonge la limama lakini anaogopa kachula kadogo. Yeye ni jitu kabisa kabisa, lakini anaogopa kachula tu, kachula tu. Kachula kadogo anaogopa. Yaani haogopi simba, haogopi mbwa, haogopi chochote, anaogopa kachula. Hata watoto wanashangaa, huyu jamaa hatari. Jina la Bwana barikiwe sana. Naona ujumbe umegusa na watoto wetu, huyu mama hatari, kachula. Wakati mtoto anakakanyaga tu kanaenda zake. Kama unaogopa kachula. Siku moja kachula kalitokea. Kalipotokea mbele yake, alipokaona tu, hata imani iliondoka. Hata yule humo ndani hakukuwa na chochote. Nafikiri hata Yesu akawa ameshaenda zake. Akashtuka, kachula kale kakaruka, akaruka tena naye, kakamjia. Baadaye akajikuta amebanwa kwenye ukuta, hawezi kwenda mahali. Kachula kadogo hivi. Kale kachula kakaruka tena, na kwa kwenda amejibana hapo, hawezi kukimbia mtu mzima. Kukimbia tu kachula. Wakashangaa yule mama chini, anapiga miguu juu, kichwa chini. Kisa chula.
Mpaka akachanganyikiwa na mapepo yamemwingia, hofu na woga yakamwingia. Tulikemea wiki 3 hayatoki. Kwa sababu mtu asiye na imani ana hofu, chochote kinaweza kukamwingia tu. Hata kama pepo lilikuwa halipo litakuja tu. Hata kama mdudu alikuwa hayuko atakuja tu, atasogea. Aogopacho mtu kitampata. Wiki 3 anakemewa, mapepo hayatoki. Wiki 3 anakemewa, mapepo hayatoki. Mwishoni kabisa ndio anakuja kuzinduka. Tena alikuwa azinduki, ile ni mapepo tu, amekuwa kama hivyo hivyo tu. Sio kwamba anatoka mnamzindua mnamwacha, a. Yeye alikuwa hivyo hivyo tu, kama kazimia tu, mnakemea kemea hivyo hivyo, anagaragara. Wiki hizi 3, hofu. Hofu inaua. Woga unaua. Usiwe mwoga, usiwe na hofu. Maroho ya hofu, kiogopa kufa, aogopacho mtu kitampata. Hofu ni mbaya. Ndio maana unaweza mkawa na wenzenu, mkawa na watu, mnasafiri tu, mnasafiri, mnaenda, gari inaenda, mnasafiri kwenye gari tu. Mwingine inatikisika kidogo tu, kiki kiki. Ile kutikisika tunasikia alishakufa. Kafaje wakati wote tulikuwa humo ndani ya gari jamani? Au kazimia. Anazimiaje? Imetikisika kidogo tu. Yaani imetikisika tu kiki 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 kiki. Ile wote tuko humo ndani ya gari. Yeye kafaje tena huyu tena? Wasema yeye gari sijui ilifanyaje? Hakuna lolote, mnawasingizia tu hata wakati mwingine. Kidogo tu alishajifiaga mwenyewe, ameshaenda. Hofu inaua. Jina la Bwana barikiwe sana. Hofu tu inaua, hofu tu inaua, hofu tu inaua, hofu. Kinachokutesa ni hofu. Mapepo yamekuingia kwa sababu na hofu, huna amani. Biblia inasema hapana amani kwa wabaya, asema Bwana. Hakuna amani, haiko. Amani haiko. Kinachokutesa ni roho ya hofu. Hofu, magonjwa yatakuingia tu. Vifungo vitakuingia, mateso yatakuingia. Hofu tu na woga ya kufa. Utakufa tu. Ukitaka kupona, achana na hofu. Ikimbie hofu. Ishinde hofu katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema msiwaogope wauao mwili, mwogopeni awezaye kuua na kuangamiza mwili na roho. Anayeogopwa ni Mungu. Sema amen. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Anayeogopwa ni Mungu peke yake. Anayeogopwa ni Mungu, wengine wanaheshimiwa tu. Mpe Bwana makofi, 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 makofi. Hakuna binadamu ambaye tumeambiwa tumuogope. Tumeambiwa wengine tunawaheshimu tu. Wa kuogopwa ni Mungu peke yake duniani, Tanzania, Afrika, ni Mungu. Tumpe Bwana makofi ya shangwe, ya shangwe, ya shangwe, ya shangwe, ya shangwe. Ni Mungu tu peke yake. Ulaya, Amerika, wapi, India, Uarabuni, wapi, ni Mungu tu anayestahili. Biblia inasema muogope Mungu. Mungu ndiye anayestahili kuogopwa, kutetemekewa. Na ukiwa na imani hiyo utaishi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema msiogope, maana hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Nywele zetu hizi zimehesabiwa, Mungu anazijua. Kwa sababu hizi ni zake, sisi ni wake, uhai wetu ni wake, roho zetu ni zake. Hata nywele amezihesabu. Wewe unang'ang'ania nywele zangu, zangu, zangu. Mtu akishika hapa akakunyofua akakimbia nazo, ukimshtaki anakuambia zilikuwa ngapi? Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukitaka kumshinda lazima uwe na ushuhuda kama ni zako kweli. Anashika, ananyofoa, anakata, anakimbia. Kachukua nywele zangu, sasa mimi sijachukua. Kachukua hapa, nasema ngapi nimechukua? Sio zako, ni za Mungu. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Labda useme kachukua nywele za Mungu, alafu Mungu ndiye ajitetee. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Ukisema akachukua zangu atakuuliza ngapi? Kitu chako lazima ukijue. Sema amen. Lazima ujue kitu chako ni ngapi kachukua, sio zako. Mungu, hii inaonyesha ukuu wa Mungu. Anajua mpaka nywele zako ziko ngapi, idadi yake zimehesabiwa. Uumbaji wa Mungu unatisha. Ukiangalia mkono wako unakuta uumbaji tu kwenye mkono, viko vistari vidogo, sijui aliviwekaje wekaje hivyo vistari. Hata usugue sufuria milioni 1 haviondoki. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Jina la Bwana barikiwe sana. Hata usugue sufuria milioni 1 havitoki. Tukivaa viatu tunavaa misoli mikubwa, inaisha tu mwezi mmoja inaenda zake. Yeye ana vistari viko chini ya nyayo. Tembea hata uzunguke dunia nzima vitatoka. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Jina la Yesu libarikiwe sana. Vistari vidogo viko kwenye nyayo. Ukiangalia nyayo utakuta vistari hivyo vilivyoko hapa kwenye kiganja viko kwenye wayo pia. Alafu ni vidogo. Hata utembee ugogoni kote, utembee uende na Unyakyusani, uende na Usukumani, uende na kwa Waha huko na wapi, tembea bila viatu, lakini misoli hiyo yako hata waitengeneze kwa Ujerumani, Marekani, wapi, inaisha, inatoka. Ujue Mungu ni mkuu. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Huyo Mungu ni mkuu. Ni Mungu asiyefananishwa. Mpe tena makofi na vigeregere. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni Mungu wa ajabu. Ndio maana utakao mtumainie, umtegemee, umwamini, umpokee awe ndani ya moyo wako. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema msiwaogope wauao mwili wasiweze kuiua na roho. Afadhali muogopeni yule anayeweza kuangamiza mwili na roho. Yuko mtu alikuwa anaogopa wachawi sana. Waogopa wachawi sana, wachawi. Kwa sababu anawaogopa. Siku moja akiwa ndani wakamuita jina lake. Hapa hapa Dodoma, wakamuita jina lake hapa hapa. Walipomuita sasa, yeye si yuko, yeye kila kitu anaitika itika ovyo ovyo. Akaitika. Alipoitika anatoka, anafungua mlango hivi. Fungua mlango aende kuangalia waliomuita. Kakanyaga tu alizi hapo. Alipofungua tu hivi, akawa bubu, akawa kiziwi, akawa kiwete. Hakuna kutembea, hakuna kusema, hakuna kusikia, hakuna chochote. Roho ya hofu, roho ya woga. Unaweza ukarogwa tu na hofu na woga. Yaani kirahisi sana. Ukafutika kabisa, ukasahauliwa kabisa, hofu na woga. Hayo mapepo yamekaa sana vizuri mwilini mwako kwa sababu wewe una hofu na woga. Lakini ukiachana na hiyo hali, hayawezi kukaa kwenye mtu jasiri. Sema amen. Na kuwa na hofu na woga ni dalili ya uovu. Biblia inasema waovu ni waoga, ukimbia hata wasipofuatwa. Lakini wenye haki ni majasiri kama simba. Majasiri kama simba. Majasiri kama simba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa Biblia inasema msiwaogope. Hakuna lililofichwa ambalo halitafunuliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wala hakuna jambo la siri ambalo halitakuwa peupe. Mambo yote wewe fanya uzinzi kwa siri, iko siku uzinzi wote utakuwa peupe. Wote uliozini nao watawekwa hivi siku ya siku. Alikuwa wajui wazee, wajui waumini, ajui mchungaji. Unamdanganya mchungaji, unafanya hivi, unamzunguka, unafanya hivi, iko siku kila kitu kitakuwa wazi. Kila siku. Kila kitu kitakuwa wazi. Hakuna jambo la siri ambalo halitakuwa wazi. Ulikuwa unaroga huko, hata ndani ya kanisa unaroga, kila kitu kitakuwa wazi. Hakuna jambo la siri ambalo halitafunuliwa. Kila uliyeroga na vichwa vyote ulivyokula vitajipanga siku moja hivi, utashangaa. Sasa huyu alitula mbele za Bwana, na vitoto ulivyoua, huyu alituua.
Na wale uliowapandikiza sio magonjwa, mateso, wataweka wazi, kila kitu kitakaa wazi. Hakuna jambo la siri ambalo halitafichuliwa. Sasa niwaambialo kwa siri semeni peupe, ili itakuwa peupe, kila kitu kitakuwa wazi. Hata dhambi zote, dhambi zote zitakuwa wazi. Kama tunavyochukua video hivi sisi, Mungu ana video zote za dhambi zako. Hata kama unasali, unaruka na nyungo, kila kitu, kamera zako ziko zimehifadhiwa. Unadanganya watu, unafanya nini, ziko zimehifadhiwa, kila kitu kiko wazi, kitawekwa wazi. Hata ujipake mafuta, hata uvae makoti 90, hata uvae vitenge 700. Ndio maana mtu mzinzi hata kama avae vitenge 1000 bado ni mzinzi tu. Kwa sababu wote uliozini nao wanakujua. Wanakujua tu. Hata ukipita uvae makoti 40, unapita umevaa makoti 40, umevaa maturubai, vaa hata maturubai 90. Unajulikana tu. Kila kitu kinajulikana. Yaani wote uliozini nao, hata ukitembea, hata upande gorofa, hata upande Prado, hata uvae vitenge vingapi, makoti mangapi, wanajua tu yule ni mzinzi. Pale kuna mimakovu, pale kuna midudu, hata ujifunikeje. Anaweza kukuficha ni Yesu. Sema amen. Sema amen, sema amen, sema amen, sema amen, sema amen. Yesu peke yake ndiye anaweza kuficha, kuhifadhi. Hifadhi yetu iko kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana Biblia inasema atakaye nikiri mbele ya watu, nitamkiri mbele za Baba aliye mbinguni. Atakaye nikana mbele ya watu, nitamkana mbele za Baba aliye mbinguni. Kumkiri Yesu, usife bila Yesu. Atakaye nikiri tena mbele ya watu, labda kama uelewi, nirudie tena, mbele ya watu. Kuokoka ni mbele ya watu. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Kuokoka ni mbele ya watu. Hakuna wokovu wa chumbani. Hakuna wokovu wa kichochoroni. Hakuna wokovu wa bafuni, sijui huko kwenye giza. Wokovu ni peupe. Mademu wote wajue umeokoka. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Wote wajue umeokoka. Wachawi uliokuwa unaroga nao wajue wewe umeokoka. Wewe sio, hauko tena. Uliokuwa unakula nao sijui rushwa na madawa ya kulevya nani, wajue hadharani kwamba wewe umeokoka. FFU wote wajue umeokoka, wasikufuatilie tena. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Kila kitu kijulikane. Kuokoka ni peupe, hakuna wokovu wa siri. Na ukishaokoka unakuwa na Yesu, na hata ukifa unakufa na Yesu. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Hautakufa na chochote. Ukifa na demu mbinguni uendi. Kuna mtu tumemwona kule kwenye magazeti, alikuwa amechukua mke wa mtu, wakaenda Morogoro huko kwenye mahoteli, akafa. Akafia hapo hapo. Kumbe siku hiyo anachukua mke wa mtu ndio anafia hapo hapo. Na mwingine huko Dar es Salaam akachukua hivyo hivyo mume wa mtu anakwenda hivyo ndio akafia hapo hapo. Yako magazeti yanaonyesha na radio zinatangaza na TV tunasikia. Utategemea umekufaje? Sadaka zako zinaweza zisikusaidie. Mungu apokei rushwa. Huwezi kumuonga Mungu. Mungu ni tajiri, hakuna tena. Sema amen. Kwani wewe ndio uliyeweka madini ardhini? Kuna madini ambayo mengine hapa hayajulikani, lakini yeye anajua, alishaficha humo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yeye ana kila kitu, Mungu ana kila kitu anacho. Anasema juu ya kumkiri Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kumkiri Yesu ni peupe. Atakaye nikiri mbele ya watu, nitamkiri mbele za Baba aliye mbinguni. Atakaye nikana, nitamkana. Yaani kuokoka ni mbele ya watu. Ndio maana tunahubiri mbele ya watu. Ndio maana hata Yesu kuonyesha wokovu ni sio wa siri, ni peupe. Alisulubiwa juu ya kilima peupe kabisa.
Mwanaume mwenye umri wa miaka 33 akiwa nguo zote wamemvua, kuonyesha kwamba kuanzia sasa wokovu sio siri. Wokovu ni peupe. Kuna watu wanasema watu wa dini tuliotoka nao huko kwenye dini, wote tulikuwa na dini kama wewe. Tumetoka huko huko kwenye dini. Dini ni mipango ya wanadamu kumtafuta Mungu. Wokovu ni mpango wa Mungu. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee Yesu, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Alafu Biblia inasema Mungu hakumtuma Yesu ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Sema amen. Mungu alileta wokovu kwa njia ya Yesu, hakuleta dini. Dini zote ziko hapa hapa, na dini zote makao yake makuu ni Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Yaani waziri wa mambo ya ndani ya nchi ni mkubwa kuliko dini. Kwa sababu dini zinaandikishwa tu humo, na dini zinaweza kufutwa, lakini Yesu hafutwi. Mpe makofi ya shangwe na furaha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu hafutwi, wala hakuna anayeweza kumfuta Yesu kwa gharama yoyote, huwezi kabisa. Ndio maana ukisoma sehemu fulani kwenye Biblia inasema vyote vitafungwa, lakini injili haitafungwa. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Injili itaendelea, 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 itaendelea. Walikufa kina Musa, wakaendelea wengine. Wakatoka kina Paulo, wakaendelea kina Kulola. Wakatoka kina Kulola, tunaendelea. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Tukitoka sisi, hata kama tutaondoka Yesu baada ya kurudi, Biblia inasema mizeituni miwili itakuja kuhubiri injili. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Watakuja wale watahubiri, nawe injili itahubiriwa tu. Injili itaendelea. Injili haifungwi, itaendelea, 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 itaendelea injili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watarudi watahubiri wengine huko, walionyakuliwa, wale waliotwaliwa, waliowasikia walitwaliwa ghafla ghafla wakaenda zao. Watakuja watahubiri injili. Kanyakuliwa tu papo, gari la moto limewachukua. Watakuja watahubiri hao watumishi. Walikuwa bado nao wana kiu yao ya kuhubiri, ila Mungu akawatoa tu, kaenda zao. Nikuta mge gari la moto umemchukua mwingine hivi akaenda zake. Watakuja watahubiri, injili haifungwi. Jina la Bwana barikiwe sana. Ni kama Yesu asiyezuilika. Unajua kumzuia Yesu ni kama mende anazuia treni. Huwezi kuzuia treni isipite. Yesu hazuiliki. Yesu afanye nini? Kuna mahali walisema huku komunisti, Yesu hawezi kuhubiriwa huku hata siku moja. Yesu anahubiriwa China. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Mpe Yesu makofi, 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 makofi. Tunaalikwa huko China, tunaalikwa wapi? Hakuna ukomunisti unaisha, lakini Yesu ni yeye yule yule jana na leo na hata milele. Walioko wanasema hakuna, walishakufaga, washaenda zao. Waliobaki wanaruhusu injili inaendelea. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Usije ukathubutu kuzuia injili, utakufa wewe, injili itapona, itaenda zake. Jina la Bwana libarikiwe sana kabisa. Injili haizuiliki. Injili inaendelea. Biblia imesema injili haitafungwa. Wewe soma Biblia utapata huo mstari ndani. Vyote vitafungwa, lakini injili haitafungwa. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminie, kwa Myahudi kwanza, kwa Myunani pia. Injili ni muhimu sana katika ulimwengu tunaoishi leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Atakaye nikiri mbele ya watu, nitamkiri mbele za Baba. Atakaye nikana mbele ya watu, nitamkana mbele za Baba. Yule mwingine akasema, ukifa tu, kama tukifa pamoja naye tutaishi naye. Tukimkana yeye, yeye bado hakuaminiwa. Tusipomwamini ataaminiwa. Wewe utamwamini, lakini utamwamini mwingine. Namsikitikia anayekataa kuokoka kwa sababu ya mume. Unakataa kuokoka kwa sababu ya mume, nakupa pole. Unaweza ukafa tu ukaondoka, mume akachukua mwingine mzuri bomba kuliko wewe. Alafu huyo wakaokoka naye wakaenda na mbinguni, baadaye ukawa unawatazama mbinguni, wewe uko jehanamu na ubishi wako. Sieli usalimu amri kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Unakataa kwa sababu ya mume anayekufa. Injili unakataa kwa sababu ya mke anayekufa, anayepotea. Mimi sitaki mume ni nani bwana wewe? Watu washaacha waume zao. Mke ni nani? Watu washaacha wake zao. Ukatae injili kwa ajili ya mume, mke, nakupa pole sana. Na nao wasikitikia wengine wanaozuia watoto wao, wazee wa dini wanaowazuia wasiokoke kwa sababu ya dini. Akifa na ukimwi nyumbani kwako, weka sherehe, wewe ndio mchawi wake. Namba moja. Kwa sababu huna speed governor, huna kinga ya kumzuia asiingie kwenye ukahaba, uzinzi, uchafu. Dini haiwezi kumzuia mtu asizini. Ukitaka kujua wazinzi wakubwa wako ndani ya dini. Na ukitaka kujua wachawi wakubwa waliobobea wako ndani ya dini. Na ukitaka kujua mafisadi wakubwa, hakuna fisadi wala mpagani, ni watu wa dini. Watu walioshindikana katika dunia wote wana dini. Hata majambazi wakubwa ukiwafuatilia kwenye magazeti utakuta wana majina ya kidini, sio ya kipagani. Unanielewa ninachokizungumza? Hakuna, we soma magazeti utasikia jambazi fulani limefanya hivi, ukilikuta jina lake la kidini. Sio nani limefanya hivi, kahaba aliyebaka, utakuta jina la kidini. Fuatilia wote wabakaji unaowasikia kwenye mtandao wana majina ya kidini. Hakuna asiye na jina la kidini. Dini zimekuwa ni mapango ya wachawi, mapango ya wazinzi wakubwa, wale wachawi waliobobea, wafuga majini waliobobea, wote wako ndani ya dini. Wazinzi wakubwa unawakuta ndani ya dini. Wala rushwa wakubwa unawakuta ndani ya dini. Wapagani ni waoga sana. Wanaogopa kwenda mbele, wanaogopa kurudi nyuma, waoga kama nini. Wasa tusije tukafanya hivi ikatokea hivi, wanaogopa. Lakini leo ndio dini, wasi ndio unaongozwa ndani ya dini. Biblia inasema atakaye nikiri mbele ya watu nitamkiri mbele za Baba. Atakaye nikana mbele ya watu nitamkana mbele za Baba. Mwingine ukimwambia juu ya kuokoka utasikia wokovu ni siri ya mtu. Kwani lazima useme umeokoka? Watu wakujue, wakutambue, wakuelewe. Wokovu sio siri ya mtu. Uzinzi ndio siri ya mtu. Wokovu sio uzinzi. Uchawi ndio siri ya mtu, rushwa siri ya mtu, magendo siri ya mtu, madawa ya kulevya siri ya mtu. Wokovu ni wazi. Biblia imesema mbele ya watu lazima watu wajue. Watu wajue tu huyu jamani alikuwa ni wa kwenda mbinguni, huyu alikuwa ni wa kwenda jehanamu. Huyu alimpenda Mungu, huyu hakumpenda. Huyu aliokoka, huyu hakuokoka. Hakuna wokovu wa siri, hakuna wokovu wa kichochoroni. Wokovu haufichwi. Ni kama vile mimba, huwezi kuificha. Mara nyingi mtu akiwa na mimba anajaribu kuificha, anatafuta linguo kubwa sana anawekea mbele. Sio mnaliita nini jina lake? Tenti sio. Ikiongezeka anaongeza tena. Ikiongezeka tena anaongeza lingine. Ili kuizuia. Lakini mikono inarudi yenyewe huku nyuma. Wakati tunazidi kuongoza, mikono tu itarudi nyuma yenyewe. Tumbo litaenda mbele, mikono itarudi, watakunasa tu. Mikono itakuja tu huku. Anajitahidi afu ajui mikono inakuja huku. Kama mimba isivyofichika, wokovu haufichiki. Sema amen. Wokovu ni wazi, wokovu ni peupe. Lazima umpokee Yesu peupe kabisa. Ndio maana Biblia inasema tukifa pamoja naye tutaishi pamoja naye. Haiwezekani ufe bila Yesu eti utaishi na utaishi naye vipi wakati hujafa na Yesu? Usife bila Yesu. Usife bila Yesu. Kufa bila Yesu ni kufa kipumbavu. Ni kama Sauli. Sauli alikuwa amepakwa mafuta, amechaguliwa tu, amewekwa vizuri. Badala ya kumheshimu aliyempaka mafuta, aliyemchagua Sauli, Kapewa na ufalme na mambo mazuri, ongoza taifa langu Israeli. Badala ya kwenda kuuliza kwa aliyempaka mafuta, Mungu aliyempa uhai na pumzi, akaenda kuuliza kwa waganga, kwa wachawi. Kwa waganga na wachawi ndio anaenda kuuliza. Biblia inasema Sauli akafa kwa sababu ya kumkosa Mungu. Kwa sababu aliacha kwenda kuuliza kwake, anaenda kuuliza kwa wachawi. Biblia inasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake. Lakini amebarikiwa naye mtegemea Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu ndiye tegemeo, Yesu ndiye tegemeo. Ukiwa na Yesu uko salama. Mara zote nasema ukiwa na Yesu unaweza kuishi maisha unayoyataka. First class, second class, third class. Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki akilikimbilia atakaa salama. Kuna usalama kwa Yesu. Tangu tuingie kwa Yesu haturogwi tena. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Tangu tuingie kwa Yesu, wachawi hawatutazami kwa macho, wanatutazama kwa meno. Hawezi kutazama tena kwa macho. Tuko salama ndani ya Yesu, sema amen. Familia yako inakuwa salama, maisha yako yanakuwa salama. Ndio maana nasema hata mke aliyeokoka, ukiwa na mke aliyeokoka huna hasara, una faida. Kwa sababu ni wa kwako peke yake, peke yako aliyeokoka. Na ukiwa na mume aliyeokoka ni wa kwako peke yako, unamiliki mwenyewe huyo mke, mume. Lakini mume asiyeokoka, pole sana. Aliimbaga mtu mmoja alisema mtaleteana upupu ndani ya nyumba. Naomba usimame leo, sitaki kuendelea sana, nataka kesho tukaabudu. Bwana asifiwe sana. Usiogope, sema Mungu Baba, nakuamini sana. Imani yangu naiweka kwako. Unisamehe kutokuamini kwangu na kutokumaanisha katika imani. Najua wakati mwingine simaanishi katika imani yangu mbele zako, ndani ya moyo wangu. Naomba utakaso kwa vile nisivyomaanisha. Ndio maana niko hivi, kwa sababu nina sura ya kutokumaanisha katika kuamini mbele zako. Jioni ya leo nimeinua mikono yangu, unisamehe dhambi zangu, uniponye magonjwa yangu, unikomboe uhai wangu na kaburi, uniondolee magonjwa na vifungo vyote na mapepo vinavyokaa ndani ya mwili wangu. Sio tanki la magonjwa, sio tanki la mapepo. Wenzangu wote wamefunguliwa, mapepo yakae ndani yao. Kwa nini yakae ndani yangu? Mimi ni nani? Na kutaka Yesu ukae ndani yangu, mapepo yaondoke, magonjwa yaondoke, mikosi iondoke, laana ziondoke, vifungo viondoke. Nataka niwe huru kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Ninakuamuru ewe shetani uliyeingia kwa siri, umeingilia maisha yangu na kukataa, ewe pepo, ewe jini, ewe uchawi, na kukataa. Achia damu yangu, achia mwili wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ongea kwa sauti, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toka kwangu, ewe jini, ewe mizimu, ewe uchawi, roho ya magonjwa, roho ya mateso, na kuapisha kwa jina la Yesu, toka kwangu.
Toka.
Achia kifua changu, achia kifua changu, achia kwa jina la Yesu, achia maisha yangu, achia mwili wangu, achia afya yangu.
Achia. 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 Achia.
Toka shetani, toka shetani, toka mizimu, toka uchawi, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka.
Toka shetani. Toka shetani. Toka mizimu. Toka uchawi. Rudi ulikotoka. Rudi ulikotoka.
Yesu akukemee, Yesu akukemee, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, endelea, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu. Yesu. Kwa jina la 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 Yesu.
Naanza kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, toka, kemea, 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 kemea.
Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka. Achia watu hao. Kwa jina la Yesu.
Kama yuko kifuani kemea, kama yuko kwenye ndoa kemea.
Toka ndani yao. Toka haraka.
Kama yuko kwenye afya kemea, kwenye biashara kemea, kwenye namna yote kemea, kwa jina la Yesu, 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 tunakuapisha, toka tumboni, toka kifuani, kwa jina la Yesu.
Toka kwenye mili yao. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwenye afya zao. Toka haraka. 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 Toka haraka.
Kemea, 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 moto, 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 uwe mzima, takasika, funguliwa kwa jina la Yesu.
Toka haraka. Toka haraka. Toka haraka. Toka haraka. Toka haraka. Toka haraka. Roho za magonjwa. Toka haraka. Toka haraka.
Usiache, endelea kukemea kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye afya, kwenye familia, kemea, kemea, kila mmoja aendelee mpaka atakaposema basi.
Toka haraka. Toka haraka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, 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 tunakuapisha mapepo, majini, mizimu, uchawi, vifungo, mapepo, moto wa Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka nje, toka, toka mauti, toka toka mateso, moto wa Yesu, moto wa Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka nje, toka uchawi, toka mizimu, toka pepo, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka haraka. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka. Toka ndani yake. Toka haraka. Toka haraka. Toka haraka. Toka haraka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.